The Woods Family. Licha ya wengi kuona mchezo wa golf kuwa unaochokesha kuutazama, wapo pia wengi wanaosoma kwamba si mchezo wa maskini. Tiger Woods, nyota wa mchezo huyu wa golf, anaendelea kuandika historia kwenye mchezo huo. Si kushinda tu mataji na kujitengenezea jina. Tiger Woods amejitengenezea hela si mchezo, sema madola, mayuro, madinar, taja aina zote za pesa zenye thamani duniani. Woods aliuteka ulimwengu wa mchezo wa golf akishinda mataji makubwa yenye thamani kweli kweli na kujiwekea rekodi ambazo hadi sasa bado hazijavunjwa, na zikivunjwa bila shaka tutaambiwa. Na ukiambiwa kipaji kinalipa, Tiger Woods ni mfano tosha, kwani amejilimbikizia dola bilioni 1.5 kutokana na mchezo wa golf. Si kutokana na mchezo wa golf pekee, ila pia kutokana na mikataba na makampuni makubwa makubwa. Mikonja hii yote hata hivyo, Woods hakuiacha kwenye benki na kutumiwa na wengine na kujitengenezea faida, ila aliwekeza katika real estate na upambaji wa viwanja vya golf, vile vile kuwa na viwanja vyake yeye mwenyewe. Na maokoto yake yamemfanya pia kuwa mchezaji wa golf tajiri zaidi kote duniani. Nani asiyemjua Tiger Woods? Ukifikiri kazi yake ni kula bata na kutupa, bila shaka wewe ni mwongo, yaani umekengeuka. Tiger Woods alianzisha wakfu wa Tiger Woods Foundation, hapa akitekeleza miradi ya kuwasomesha watoto na mingine ya kuimarisha jamii hasa katika maeneo anakotoka, lakini pia imetanua mabawa yake kote Marekani. Katika kufanya hayo yote, familia inakuja ya kwanza katika maisha ya Tiger Woods, na mpaka tunavyozungumza familia hiyo ina thamani ya dola bilioni 1, achia mbali thamani ya kila mmoja katika familia hiyo. Majumba ya Woods na viwanja vya golf anavyomiliki na magari ya kifahari na ndege ya binafsi pia vinamtambulisha kuwa mwenye mkwanja mnene kweli kweli. Ama kweli pesa ni tamu ukijua kuitafuta.